Jioni ya Machi 24, 2022 nilipokea simu kutoka kwa mama mmoja alijitambulisha kuwa jina lake anaitwa Mwanaidi Mpili, akiniambia kuwa yeye alimaliza Kisutu Sekondari mwaka 1992. Mama huyo aliungama kuzisoma matini mbili za mgogoro huu wa Tambaza, yani ile ya 11 na ya 12. Kwanza aliniomba nimtumie matini namba 1 hadi 10, na pili aliyasema haya: nashukuru kwa matini zako. Je, unayakumbuka mabasi ya mashirika ya umma ambayo yalikuwa yakituchukua nyakati za jioni na kuturudisha nyumbani? Kwa heshima kubwa kabisa dada huyu Mwanaidi, nashukuru sana kwa kunikumbusha hilo. Kabla sijaanza kulijibu swali lake, na mimi naomba kwa hisani ya msikilizaji wangu niwafafanulie zaidi juu ya muuliza swali hili. Mwanaidi alisoma shule ya msingi Mbagala na baadaye kufaulu kwenda shule ya sekondari Kisutu. Binafsi nimemkumbuka kwa kuwa tulikuwa tunapanda naye mabasi ya kwenda shuleni na kurudi nyumbani, yakiwamo haya mabasi aliyoyauliza katika swali lake. Pili, Mwanaidi alikuwa na wadogo zake wawili, Husna ambaye alikuwa anasoma Zanaki mwaka 1995 alimaliza, na Ashura ambaye alimaliza Kisutu mwaka 1993. Hawa walikuwa wakiishi Mbagala Makuka, Mbagala Kipati. Kulijibu swali hili, naomba niseme kuwa kweli nayakumbuka sana mabasi haya ya mashirika ya umma na binafsi ambayo yalisaidia mno kuwabeba wanafunzi wakati wa kipindi kigumu cha usafiri. Ni kweli mara baada ya idadi ya wanafunzi kuwa kubwa, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam walipoanza kukusanya michango ya fedha za mabasi ya wanafunzi, mashirika ya umma na binafsi kadhaa yaliombwa kuokoa jahazi. Kwa hiyo wanafunzi waliokuwa wakiingia shuleni mchana walipaswa mara baada ya kumaliza masomo yao saa 12 kamili mpaka 12:20 jioni wawepo katika vituo viwili, elimu kwa njia ya posta, yani mkabala na maktaba kuu ya taifa pale, na Faya kando ya shule ya sekondari Jangwani. Mabasi haya yalipewa njia za kupita. Mathalan, kwa wanafunzi wanaokaa Mbagala akiwemo MwanaKwetu walikuwa wakipanda basi la Kibo Pepa na Tandika walipanda basi la Sigara. Mwenge walipanda mabasi ya Breweries na Cement na mabasi mengine kadhaa. Hapa panaweza kuwa na swali la kujiuliza, je, wewe na mimi, je, hivi sasa mashirika ya umma ya hayapo? Je, shida ya usafiri wa wanafunzi imepata suluhu? Je, mabasi au magari mangapi ya umma yanapita yakiwa na mtu mmoja au watu wachache? Je, lipo ambalo limewahi kusimama na kuwabeba wanafunzi? Au yanapita tu na kuwacheka wanafunzi waliokaa vituoni wakisubiri mabasi? Tujiulize sana hapo. Kama inafanyika ni kwa nadra mno, kwa mtu mmoja mmoja ambaye amejaliwa kipaji hicho cha kutambua shida ya usafiri wa wanafunzi.
Natambua msikilizaji wangu umepata majibu ya maswali haya manne. Kwa hisani yako naomba niendelee na makala haya leo. Katika vituo hivi viwili vya Faya na elimu kwa njia ya posta, wanafunzi hawa walikutana na kuzungumza habari za shule na mambo mengine mengi. Vipi Subira, mbona haonekani siku hizi? Walipeana majibu kuwa alipata labda ujauzito ama alifariki. Wanafunzi tulisikitika na kushukuru Mungu. Kwa hiyo Faya na elimu kwa njia ya posta pia kulikuwa sehemu ya kubadilishana mawazo. Serikali ya awamu ya pili chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi ilibaini kuwa swala la usafiri ni ngumu na hao wanafunzi ni wadogo, kama wanatoka darasani saa 11:40 jioni ili waweze kuwahi majumbani na kufika salama, basi kulikuwa na hakuna budi kuwatafutia usafiri wa muda ambao utakuwa suluhu katika jambo hili, na hilo lilifanyiwa kazi. Panapokuwepo na shida ama tatizo lolote, kuna suluhisho la muda mfupi na wakati huo linafanyiwa kazi suluhisho la kudumu. Kwa hiyo suluhu ya kudumu na suluhu ya muda mrefu wanakuwa mapacha. Sijui sasa tunajaliwa hilo. Jamani, tuchangishe fedha za mabasi ya wanafunzi, lakini kwa sasa watoto wetu wapo sehemu salama, watabebwa na mabasi ya umma na binafsi bure kwa kipindi kifupi. Kuhusu njia yanayopita mabasi ya mashirika shirika gani, ratiba ya vituo zitabandikwa shuleni kwao, alisema afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam wakati huo Mzee Mbegu, ambaye ninamkumbuka sana, mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ditopile Mzuzuri. Afisa elimu Mbegu alistaafu na nakumbuka mwaka 2010 aliwahi kugombea ubunge kura za maoni CCM jimbo la Kigamboni, lakini hakuna aliyemkumbuka aliyoyafanya. Mwisho na alipata kura chache mno na kushika nambari ya mwisho mwisho kati ya wagombea 22 waliogombea nafasi hiyo.
Hapa msikilizaji wangu ninakuuma sikio. Hapa nakuuma sikio msikilizaji wangu, wema pengine duniani Mungu ndiye mlipaji, wanadamu sio walipaji. Hili ninaomba nikuume sikio msikilizaji wangu, pengine wema wa duniani Mungu ndiye mlipaji, hakuna mwanadamu anaweza kulipa. Yaani nilipomaliza shule nilikwenda Mafia kwa bibi, na kuna siku nikiwa Kilindoni nilimwona dereva wa basi la Kibo Pepa ambaye kila siku alikuwa anatubeba. Nilimsalimu na kumkumbusha kuwa alikuwa akitubeba kutoka elimu kwa njia ya posta kwenda Mbagala. Mwanaidi alimwambia MwAnA kwetu kuwa dereva huyu alipoambiwa maneno haya alikumbuka, alifurahi sana, huku akisema kumbe nilikuwa nafanya kazi huku nikiwasaidia ndugu zangu hata wa Mafia. Sasa nimestaafu, nipo nyumbani Mafia, ninafanya kazi za uvuvi, alisema dereva huyu aliyekutana na mwanafunzi huyu wa Kisutu zamani, Mwanaidi binti Mpili. Naomba kwa leo msikilizaji wangu niishie hapa. Je, kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Don't think that I belong to you. Won't take orders from you. My whole life still ahead of me. To live, I have to be free. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free. Let me be free, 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 oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free.
Ungowami, sithandwa,